Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele. Asante.
Tumshukuru Mwenyezi Mungu mpaka hapa tulipofikia. Waandishi wa habari mnaipromote Yanga, tunawapenda, tunawashukuru. Tunajua wanafiki hawakosekani na huwezi ukapendwa na watu wote, hilo tunalijua, lakini nyinyi mmeonyesha upendo, sisi tunaombeeni wote kwa pamoja.
Hata mechi iliyopita ndio mchezaji ambaye kupiga pasi nyingi kwenye ulinzi wa kati. Uliangalia mechi kidogo Mwalimu Gallant Mayele, japo kwenye benchi alipo yupo Mbaka ambaye ni msaidizi wake, na kwenye upande wa kushoto wa Marumo Gallants Yanga ameanza na fullback wawili ambao wote ni wa kushoto, japo mmoja amezungumza huku tayari
Sasa kuna mwandishi wa habari tunamchukia. Leo mmeacha kazi zenu mmekuja hapa. Hapa kuna mashabiki wa Simba, Azamu, nani EF, lakini mmeacha muda wenu mmekuja hapa kuangalia wananchi wanafanya nini. Je, si jambo dogo. Marumo Gallants mpaka hapa alipofikia anaiogopa Yanga Afrika.
Anatekeleza majukumu yake.
Tuwashukuru wachezaji, benchi la ufundi.
Sibusiso Msibeka ambaye mechi iliyopita alicheza fullback Kaseo namba 3, Yanga amecheza kama winga, wakati Abraham na Botia Yanga wanacheza fullback Kaseo.
Je, kuna kitu ni sawa. Wakati injinia na Arafat tunawakabidhi timu sisi wanachama wa Yanga na mashabiki, waandishi wa habari walizungumza, taasisi imeenda kuongozwa na wahuni.
Kwa upande wa kushoto alijaribu kumweka huyo mzee kwelikweli, simenti kwelikweli, na ndio maana unaona Young Africans kwa upande wa kushoto wa Marumo, upande wa kulia kwa Young Africans hawakuwa na kichochoro kama Msela.
She, zile ni dharau. Injinia anakuwaje muhuni? Taasisi sasa hivi kijana ndo nguvu kazi. Leo injinia ametoka hapa ameenda kumfuata Stefan Aziz Ki.
Shughuli ya Yanga business yao wameifanya upande wa kulia wa Marumo na upande wa kushoto mwa Young Africans.
Wewe umetoka hapa, Tayageni ametoka hapa amemfuata nani? Ismail Sawadogo, imamu wa msikiti huko Morocco sijui.
Na ndio maana katika successive dribbles, kwa maana ile usahihi wa kukutana na mipira ambao Mayele mpaka anakwenda half time amefanya dribbling tatu za usahihi za kuwapeleka wachezaji, zote amezifanya upande wa kulia wa Marumo Gallants.
Umeelewa? Injinia na uhuni wake katoka hapa na Arafat ameenda kumchukua Mudazi. Leo matunda tunayaona. Kwa hiyo viongozi mmetuambia wahuni. Wahuni leo hii kwa uwezo wa Mungu tuombe dua hapa palipobaki. Mwenyezi Mungu atufikishe fainali, wahuni wafike fainali, tucheze fainali Yanga Afrika.
Kwa hiyo nafikiri kwenye mbavu hizi mbili, upande wa kushoto wa Marumo at least wameweza kumix upande wa Tuisila na John
Naamini kwa timu zilizokuwepo kwa sasa hivi hakuna timu yoyote ambayo ipo nusu fainali inaweza kaizidi Yanga kwa ubora.
lakini Marumo akacheza upande wa Afrika amecheza fullback wa kulia, huku ndio kumekuwa kuna kazi yote, na Mayele amegunduliwa ndani kama Mayele kwelikweli, kama unakumbuka alipata pasi aliyotoa Tuisila ambayo shot, ile shot ambayo ilikuwa hafifu kidogo, golikipa akasave, ni successive dribble vizuri, bao limepasi.
Hiyo ni kweli. Utake na usitake. Je, Fiston Mayele, watu walikuwa wanamfanyisha Baleke na Mayele. Jamani, peni tuwape watu heshima yao. Umeelewa bwana? Fiston Kalala Mayele ni steka wa kisasa kweli kweli. Steka ambaye hasimami na wachezaji ukimfuata beki, mfuate Dickson Job muulize.
Lakini kitu kikubwa ambacho nimekiona Yanga wamefanikiwa upande kwa leo, nafikiri Gabi kwenye makaratasi ni kama anaingia na 4-3-3, tatu wa mwisho ndio Musaba Tuisila pamoja na Gabi.
Steka ambaye anasimama na steka ambaye anatembea, yupi kwa kweli rahisi kumkaba? Atakwambia mimi steka ambaye anatembea simpendi. Kwa sababu gani? Amehama, yuko winga kulia, winga kushoto, kulia kushoto. Mayele ni steka ambaye top, yani top full package anasema vile.
Yanga wakati nyuma kupiga counter, kumbuka Mayele ambaye ni striker ameshafanya recoveries mara tatu, Yanga ambayo tunarudi kuunda upya shape yetu ya timu kwenye wakati anarudi nyuma ya mstari wa katikati.
Full package. Steka ambaye amekamilika. Tumpe maua yake. Leo unaposema Mayele ni mchezaji wa kawaida, Baleke angefika msimu uliopita angekuwa top scorer. Unamkosea Mayele, lakini zile ni changamoto, sisi tunazipokea.
Maana yake kuna wakati Yanga anapojilinda anakuwa na 4-6-0 ama 4-5-1.
Mayele tunampa support, wachezaji wa Yanga tunawapa support.
Kwenye ile 4-3-3 wakati wa kujilinda ana uhakika wa wachezaji takriban watano kwa usahihi wao, kuanzia Musonda mpaka Kisimu, kupitia eneo la katikati kwa Bangae, Abraham pamoja na Aucho.
Tunapitia I say, sisi tunashukuru waandishi wa habari, tunashukuru sana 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 sana. Mechi ya Benjamin William Mkapa, fainali ya kwanza Yanga inacheza tarehe 28, au sio? Tutamuomba Mwenyezi Mungu kwa sababu Mwenyezi Mungu anakupa unachostahiki, hakupi unachokiomba.
Ambao nafikiri mpaka sasa eneo la kiungo wameweza kufanya mambo makubwa yote ya msingi.
Kwa hiyo tutamuomba Mwenyezi Mungu atupe tunachostahiki mpaka hapa tulipofikia, tuichukue fainali hii, kombe hili hapa liwe ndani kwetu Tanzania hii.
Nini mipira ya kwanza kama ilikuwa inaleta tabu, bado second balls, mipira ya pili walikuwa wanaweza kujibu. Na Young Africans kwa mchezo huu wa kipindi cha kwanza wamefanikiwa kwenye mipira yote ya pili ambayo ilikuwa inatumika.
Tunaushukuru uongozi wa Yanga, tumshukuru Ghalib, tajiri ambaye hajawahi kususa.
Nafikiri hicho ni kitu muhimu zaidi kupunguza mwenzake kuweza kuscan matatizo yalipo, kama unaweza kuclear
Kuna tajiri huwa anasusaga, tuachane naye. Jamani, wana Yanga, tukikosea, wakikosea wachezaji tumekosea wote, wakikosea benchi ya ufundi wamekosea wote, wakikosea mshabiki amekosea wote.
SMG
Yanga wapo kwa ajili yetu. Juzi Khalid Aucho anahojiwa anasema nimekuja Yanga Afrika kukusanya makombe. Mtu anajitolea kwa moyo wake. Wachezaji waliokuwepo hapa ni wakubwa kuliko wachezaji wote. Tuwape support wachezaji wetu, kazi wanaofanya kubwa. Nani ambaye alikuwa anatamani kucheza fainali? Kwa mimi nishukuru, karibuni siku nyingine.
Sasa hivi wanaweza wakati
Wanazidiana. Tofauti wake udhaifu,
mzito sana kwao.
Ndio maana unaweza kuweka
Of course dakika 45 ni nyingi na zinaweza zikazaa chochote, lakini unaangalia wewe
Tuache
na Uhalisia unakuja kwenye eneo moja, sio wao tu kuconvert zile nafasi kuwa mabao.
na makaratasi na ngumu.
Je, Young Africans defense yao iko shaky kiasi hicho?
Wapo watu wanaocheza mipira
Unapata jibu na
Zimbwe Junior na Kapombe wanatolewa pale Simba, yani yeyote atakayekuja anaweza akamweka benchi.
Moja kwa moja tukasimulia ama tukatazame dakika 45 za kipindi cha pili kuzikamilisha 90.
Haiwezekani. Yaani ni watu wanajitolea kwenye timu, unatakiwa ujitolee.
Nilikuwa na Said Maulid pamoja na Godlisten Mondo.
Yanga wanajitoa, wanacheza mpira, wana wanacheza
Ni Kennedy Moses. Tukutane baada ya kukamilika kwa dakika 90 za kipindi hiki.
Tulia mjomba, tulia kwanza. Moja moja hapa.
Unapotazama kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, ni mchezaji gani ungetamani angekuwepo Simba? Kwa Dar es Salaam Young Africans pale ningetamani angekuwepo
Sio sana. Angalia goli la tatu pale, sio sana.
Kipindi cha pili kupata ukamilifu wa dakika zote 90 za mchezo huu.
Mmoja wapo
Hii ni nusu fainali ya kombe la shirikisho la Afrika ama CAF Confederation Cup, Marumo Gallants huku nyuma bao 1-0 kwa Fiston Kalala Mayele.
mwingine mwingine.
Nini ambacho kina
Na moja kwa moja hawa ni mashabiki wa kikosi.
Muhimu, mchezo mkubwa, mchezo ambao kila Mtanzania macho na masikio yako Bondeni. Uwe mwananchi, usiwe mwananchi, uwe mpinzani, uwe unaomba heri, unaomba shari, macho yako bondeni kwa Majizo na masikio yako
Kabisa kabisa, macho na masikio ya wengi yako pale.
yes Ni mchezo muhimu sana kwa Yanga. Kwa nini? Kwa sababu ya namba ambazo